Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ba'd. Yaqulu Allah Ta'ala fi muhkam kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu wa nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin. Ndugu Waislamu, leo tuko tarehe 13 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1443, sawa na tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka wa 2022, ikiwa mada yetu ya leo inachukua anwani Ramadhan shahru ad-du'a, Ramadhan shahru dua, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mtu kukithirisha dua mara kwa mara. Ndugu Waislamu, kwa nini tumechagua mada ya kwamba Ramadhan ni mwezi wa dua? Mbali na kwamba dua ni ibada, Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia kwamba dua ni ibada, na sisi tuko na matatizo chungu mzima, tuko na matatizo chungu mzima. Ikiwa tatizo la kwanza ambalo hili tatizo huenda likawa lenye kuwadhuru Waislamu, tatizo la kwanza ambalo tatizo hilo huenda likawadhuru Waislamu wengi ni tatizo la Muislamu kutopenda ibada. Yaani moyo wake unaona dhiki masala ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata anamwabudu saa ile yeye mwenyewe ameamua. Tuangalie mfano hii siku ya leo, kulingana na kalenda ya hapa duniani, hii kalenda ya Kikristo ni siku ambao wanaita kwamba ni siku ya Ijumaa jioni, wenyewe wanasema ni Good Friday. Hii siku hakuna kazi kabisa. Siku kama hii ya leo kazi hakuna, lakini angalia namna msikiti kwamba hauna watu. Pengine siku zingine zote itakuwa wameenda kazini, lakini hii leo ni kitu gani kimefanya wawe wenye kuchelewa? Na wakifahamu hasa ni mwezi wa Ramadhani, wakifahamu Ramadhani ndio mwezi ambao tunatakana aweze kunini kuvuna mwezi kama huu, lakini unapata kwa sababu nyoyo zina udhaifu mwingi, mtu anapata kwamba kwenda msikitini mapema anaona kama kwamba ni dhiki. Jambo kama hili, na huu mwezi wa Ramadhani ni vizuri Muislamu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee huu uzito ambao uko ndani ya moyo wake kuhusu kuhudhuria msikitini mapema, hasa siku ya Ijumaa. Kuna maradhi aina mbalimbali. Haya maradhi si ajabu ikawa pengine mtu ameenda kila aina hospitali ambayo anaijua yeye, lakini ugonjwa bado ako na huo ugonjwa. Huu ni mwezi wa Ramadhani, hakuna dawa kubwa kama mtu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dawa yoyote ambayo Tawfik haitaweza kukusaidia. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba likulli da'in dawa, likulli da'in dawa, fa idha asaba dawa'u da'an bari'a biidhnillahi ta'ala. Mtume anasema kila ugonjwa uko na dawa yake, hakuna ugonjwa ambao hauna dawa, lakini akatoa masharti, idha asaba dawau da'an, wakati ile dawa itakuwa ndio yenyewe kwenye ule ugonjwa na kipimo chenye umepawa ukapawa kipimo cha sawa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utapona. Neno kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwanza iwe ile dawa yenye umepawa ndio ya huo ugonjwa. Pili, kipimo ambacho umepawa utameza tembe mara tatu kwa siku, iwe ni hivyo, isiwe ni mara mbili ukaambiwa meza mara tatu, ama isiwe ni mara nne ukaambiwa meza mara tatu. Idha asaba dawaun daa, lazima kile kipimo kiende sawa. Ukiambiwa meza hii dawa saa fulani mpaka saa fulani usipitishe, na anayekwambia awe ana hakika ni hivyo, ni kwamba hii dawa unafaa kuimeza wakati fulani mpaka wakati fulani, baada ya masaa fulani umeze dawa ingine. Mtume akasema ile dawa kama ndio, ukipewa dawa ambayo sio inakuwa ni shida. Ile dawa kama ndio ya huo ugonjwa na kile kipimo kiko sawa, Mtume anasema kwa idhini ya Allah utapona. Kwa hivyo ni kwamba hakuna kitu kinaweza fanyika bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa magonjwa tuko nayo mengi na huu ni mwezi wa Ramadhani, kwa nini mtu asimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee magonjwa ambayo ako nayo? Kuna watu wanaishi na uhasama, hakuna maelewano kati yake na jirani, hakuna maelewano kati yake na mumewe, hakuna maelewano kati yake na mkewe, hakuna maelewano kati yake na bosi wake wa kazini. Na huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa nini usimuombe Mwenyezi Mungu alete maelewano kati yenu na aondoshe zile chuki ambazo ziko kati yenu nyinyi? Haya ni baadhi ya matatizo tuko nayo ya duniani. Twende katika masala ya akhira. Tumesema kwamba shida ya kwanza ni nyoyo zetu na masala ya msikiti haziko. Mtu anaona dhiki kwenda msikitini mapema. Kwa nini usimwombe Mungu akupe moyo wa kwenda katika msikiti mapema? Angalia, tuko mwaka wa siasa. Saa hizi akija, tuko Ijumaa hapa, lakini lao watu watasikia kuna mwanasiasa fulani hapo nje anapeana shilingi 100 100, basi watu wako tayari kuacha msikiti waende hapo. Ama wakisikia atakuja saa fulani, watachelewa kuja msikitini, wangoje huyo mwanasiasa kwa sababu ya kuwapatia shilingi 200 ama shilingi 50. Venye nyoyo zinapenda masala ya dunia, kwa nini hizi nyoyo zisipende akhira? Muombe Mungu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arekebishe huo moyo wako, badala ya kwamba moyo wako unapenda sana dunia, iwe moyo wako unapenda masala ya akhira, kwa sababu haujaumbwa kwa sababu ya dunia, uliumbwa kwa sababu ya akhira. Utakapoenda akhira, nyumba ni mbili, ima uende peponi ama uende motoni. Kwa nini humuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na moto na akuingize janna? Ndani ya mwezi wa Ramadhani dua zinakuwa kabuli. Mbona humuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na moto na akuingize janna? Na hawezi kuepusha na moto mpaka zile sababu ziwe. Na Aisha, Ramadhani moja kati ya Ramadhani ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezifunga, Mtume alikuwa akielezea masala ya usiku wenye cheo katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na Aisha aliposikia ule utukufu wa huo usiku venye uko nao, Akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, lau usiku huo nitaafikiwa niupate, ni dua gani naweza nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Aisha anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, huu usiku wenye cheo na venye umeueleza namna ulivyo, lau nitaupata, ni dua gani ambayo mimi naweza nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia na Aisha, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema tu hayo maneno, innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kwamba hakika wewe Allah ni afuwun, jina lako kati ya majina yako moja ni afuwun, ni wa kusamehe. Tuhibbul afwa, na unapenda hii sifa ya kusamehe idhihiri ionekaniwe. Fa'fu anni, basi nisamehe kwa sababu mimi niko na kasoro nyingi, niko na madhambi aina mbalimbali, na siwezi kupata rahma yako mpaka niende jana, ila baada ya kupata msamaha wako. Kwa hivyo nisamehe. Na hakuna mtu ataenda peponi bila ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Na huwezi kupata rahma Mwenyezi Mungu mpaka kwanza Mungu akutie ndani ya rahma yake, akusamehe dhambi ambazo uko nazo. Akishakusamehe hapo sasa iko nafasi ya kwenda peponi iko. Ndio maana baadhi ya wanavyuoni wakaweka ndani ya mwezi wa Ramadhani na baada ya swala za faradhi kuna dua ambazo wanazisoma, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hizi hawazisomi tu bure, ni mwezi wa dua, watu wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamuomba maghfira, Mungu awasamehe dhambi zao, awasamehe wao na wazazi wao, kwa sababu ni mwezi wa nini? Wa dua. Huu ni mwezi wa dua. Lakini la kushangaza, ukishaanza tu kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, unapata mwingine anakasirika tena, atafuriana kama hatatoka ni bahati. Kwa sababu nini? Umeleta bid'a. Sheikh Mtume anamfunza Aisha, anaambia sema haya maneno, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wewe leo unasema hiyo ni bid'a, huna haja ya kuisema. Na mwingine anakwambia kwa sababu mnaleta kwa pamoja nyinyi wote, ni kila mtu ajisemee peke yake. Anayesema hivyo ana bid'a chungu mzima anazifanya. Mfano bid'a moja ambayo kila mtu hii bid'a ako nayo, hata mwenye kukataa hizi adhkari kuzileta ako na hiyo bid'a na haioni, na ako nayo kila siku. Utampata mtu anasema Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Neno Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hii neno sallallahu alayhi wasallam ni bid'a. Hii ni neno ukisema Nabiyuna Muhammadun Nabiyuna Muhammad ukapatanisha sallallahu alaihi wasallam, hiyo kitu bid'a. Haikuwa wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba. Nataka nifahamike vizuri. Asiyemswalia Mtume ni bakhili tena mkubwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kumswalia Mtume ni sheria. Kitu mimi nazungumza, mtu amezungumza akaja akamtaja Mtume, wewe mswalie. Wakati mimi nazungumza kisha nikamtaja Mtume, wewe umesikia mimi nimemtaja Mtume, mswalie wewe. Kama hautamswalia huo ni bahili. Lakini kuna mimi mwenyewe nimezungumza kisha nikamtaja Mtume alafu nikamswalia mimi, hilo jambo hilo halikuwa. Mfano Abubakar Amtaje Mtume alafu aseme sallallahu alaihi wasallam, hiyo kitu haikuwa. Ama Mtume mwenyewe ajiita mimi ni Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyo kitu haikuwa. Bali wewe unayemtaja Mtume anayesikia ndiye anasema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi, inaenda hivyo. Lakini mimi ambaye nimemtaja Mtume kisha mimi tena niseme sallallahu alaihi wasallam, hili jambo bid'a halikuwa. Na ndio unaona, nenda katika vitabu, baadhi ya vitabu neno hilo wanalitia ndani ya brackets, ndani ya qaus, qala Rasulullah, anaweka qaus sallallahu alaihi wasallam. Ama mwingine, kuna baadhi ya wanavyuoni mpaka sasa wako baadhi yao, akisema qala Rasulullah ananyamaza kama sekunde, halafu anasema sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anajua kwamba maneno haya hayakuwa yakishikana kuanzia Mtume akiwa hai. Hili ni jambo tuko nalo kila siku, na mtu akwambii ni bid'a. Acha hiyo, Qur'an tunayoisoma fataha na kasri na dhumma hazikuwa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Hizi fatha, kasri na dhumma hazikuwa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, wala wakati wa masahaba hazikuwa, ziliwekwa baadaye. Na ndio misahafu tuko nayo iko na mafataha na kasri chenye Mtume halijui hilo jambo, wala masahaba hawalifahamu. Sisi tumeweka mafataha na kasri na hatuoni hiyo bid'a. Bid'a tunaona hii ya kusoma pamoja Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Akili iko wapi hapo? Sasa Ramadhan ni mwezi wa dua. Ramadhan ni mwezi wa dua. Dua inagawanyika mara mbili. Kuna dua ya ibada na kuna dua ya masala. Kuna dua ya ibada na kuna dua ya kuomba. Kila dua kimekusanya vitu viwili. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi, fala tad'u, msiabudu mwingine ila Allah. Hapa ilikuja dua maana ibada. Hii misikiti ni Allah, aabudiwe Allah peke yake, msiabudu mwingine pamoja na nani? Na Allah. Hapa ilikuja dua kwa maana ya ibada. Halafu kuna dua ya kuinua mikono ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukidhie na akutekelezee baadhi ya matatizo ama baadhi ya haja ambazo uko nazo. Hizi dua mbili, dua ya ibada na dua ya masala, Mtume anasema, hadithi alikuja nayo An-Nu'man bin Bashir, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Thumma qaraa hadhihi al-aya, An-Nu'man anasema baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kusema kwamba dua ndiyo ibada yenyewe, akasema kisha Mtume akasoma hii aya, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba niombeni haja zenu, niombeni mimi Allah, nami niko tayari kuwajibu, niombeni nami nitawajibu. Kisha akasema yoyote yule atakayetakabbar na kuniomba mimi, ima ni kumwabudu Allah hataki, ama ni kumuomba jambo lolote hataki, inna ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanatakabbar kutotekeleza hii ibada hii ya dua ya ibada na dua ya masala, Allah anasema sayadkhulun an ibadati sayadkhuluna jahannama, Nitawaingiza ndani ya moto wa Jahannam. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, tumesema adua huwa alibada, hakika wale ambao wanatakabbar na hii ibada yangu ya dua na hii ibada ya ibada ya masala na ibada ya dua, wanaotakabbar na ibada kama hii hawana haja kunifanyia mimi, nitaweka ndani ya moto wa Jahannama, tena dakhili, watahaja kuwa ni wanyonge wenye kudhalilika. Hiyo ni malipo, kwa sababu duniani hawakuwa wakiniabudu mimi na hawakuwa wakiniomba mimi haja zao. Sasa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno kama hayo, kisha ndani ya mwezi wa Ramadhani akaja akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da. Hii aya ilikuja iko katikati ya aya za somo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza masala ya Ramadhani, akaja akasimama, kisha akaja na hii aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Alieleza masala ya somo, akakatisha masala ya somo, halafu akaja akaeleza masala ya dua, kisha akarudi katika masala ya somo. Wanavyuoni wanasema hii ni kumaanisha kwamba dua ndani ya mwezi wa Ramadhani ni muhimu, watu wamwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi, siku yoyote, wakati wowote, waja wangu atakapokuuliza kunihusu mimi kwamba niko mbali ama niko karibu, basi waambie kwamba mimi niko karibu, niko karibu, niko karibu. Ina maana mbili, niko karibu na kila kiumbe kwa elimu yangu kwake, namjua kila harakati anayochukua, kwa kila analofanya. Halafu niko karibu na yeye wakati dua yake anaponiomba na ibada yake anapofanya, moyo wake uko hapa kwangu, hauko pahala pengine, mimi niko hapo karibu na yeye. Ndio ikawa katika masharti ya dua, ili dua iweze kukubaliwa, usiombe dua na huku una shaka kama Allah atakujibu ama hawezi kukujibu. Dua aina hii mara nyingi haijibiwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithi Qudsi anasema, ana inda dhanni abdi bi falyadhunnu al-abdu ma shaa, mimi naenda na dhana ya mja wangu anavyonidhania. Mimi naenda na dhana ya mja wangu anavyonidhania, adhani anidhanie vile atakavyonidhania, nitaenda na hiyo dhana yake. Ukidhani kwamba Mungu atakujibu, atakujibu. Ukidhani pengine hatakujibu, hawezi kukujibu. Anaenda na ile dhana unayomdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan ni fursa kubwa ya mtu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mambo ambayo kwake yamekuwa na shida, yako na dhiki. Wakati anafunga saumu ya Ramadhan, awe anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtatulie mambo kama haya. Mtume alayhi salatu wasalam naye akasema mara nyingine kwamba inna saima inda fitrihi da'watun, inna saima Inda fitrihi da'watun ma turaddu, yoyote anayefunga somo ikafika wakati wa kufungua, dua atakayomwomba Mwenyezi Mungu, hiyo dua haitarudishwa, lazima itakubaliwa. Yoyote anayefunga somo ikafika wakati wa kufungua, ile dua yatamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo dua Mungu hairudishi, bila shaka anaikubali na anamfanyia namna anavyotaka, ama anafanyia ile heri anayoiona kwamba huyu heri haiko hapa bali iko pale pengine. Na hapa ndio ile shida sisi tuko nayo katika masala ya kuomba Mungu, tuko na hii shida. Siku ya Ijumaa ni bora ama ni vizuri mtu kusoma Suratul Kahfi, na Mtume ametuhusia tusome Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Suratul Kahfi ukisoma utakwenda upate kisa cha Mtume Musa akiwa na mwalimu wake akiitwa Khidr. Mtume Musa mtume, na mitume wote wako na heshima na adabu. Mtume Musa alitoa heshima ya hali ya juu na adabu ya hali ya juu kwa yule mwalimu wake Khidr. Hata siku hizi wanafunzi hawana adabu wala hawana heshima. Alimwambia, je, unaweza kunikubalia ukaniruhusu? Mtume Musa huyo, je, unaweza kunikubalia na ukaniruhusu nifuate na wewe ukanifunze baadhi ya mambo ambayo Mungu amekufundisha? Hakumwambia mimi Mtume Musa mmoja katika ulul azmi, nifundishe yale ambayo Mungu amekufundisha. Hiyo ni ukosefu wa adabu. Alimwambia, je, utanikubalia uniruhusu nifatane na wewe ukanifunze baadhi, hata si yote, baadhi ya mambo ambayo Mungu amekufunza wewe, kwa sababu mimi sina elimu nayo. Lakini kwa sababu kusoma si rahisi, kuna mtu anaona kubaliwa, kuna watu akimuona mwalimu fulani ama shekhe fulani ako na elimu namna fulani, anaona akimpelekea mtoto wake naye atakuwa mtoto wake atakuwa kama yule. Kuna watu wako na hizo dhana, ni dhana nzuri, lakini elimu si rahisi. Iko na nini? Iko na milima milima na miba miba, mpaka uvumilie. Mwalimu akaambia Mtume Musa, wewe hauwezi kuwa na subra, hautaweza kusubiri. Subra kwako hasa katika masala ya kusoma ni kidogo. Elimu yenye uko nayo ulipewa tu na Mungu, lakini masala ya kusoma yanahitaji subra hali ya juu, si rahisi. Safari ni walienda, yule mwalimu aliua mtoto mdogo, wale watoto wadogo wenye kucheza na mikebe wenyewe wanapika na nini, akamwona mmoja basi akamchinja. Mtume Musa akakosa subra, akakosa subra na akaja juu. Utamuaje mtoto mwenye dhambi hana? Akamwambia, si nimekwambia wewe huna subra, na nikakwambia usiniulize chochote, unaanza kuniuliza. Mwisho wa safari akamwambia yule mtoto ambaye nimemuua, wazazi wake ni wema, lakini atakapokuwa yule mtoto atakuwa ni sababu ya yeye kuwa muovu na wazazi wake kuwa waovu. Ili nimwokoe yeye asiwe mwovu na niwaokoe wazazi wake wasiwe waovu, ni kumuua. Hasa nikamuua ili aende peponi, atakuwa bado hajafanya dhambi na wazazi wake hawataweza kupotea kwa sababu mtoto wao, na wao pia wanaenda janna. Wanavyuoni wakasema wale wazazi raha yao yule mtoto akue, wakimtuma hapa na hapa, wakimwona anacheza, hiyo ndio raha yao. Lakini kwa Mungu hiyo kwa wao si nzuri, kwa sababu watamtuma kweli, atawatumikia, lakini mwisho ataenda motoni. Sasa hiyo kulingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu yake, hilo la wao kumwona yule mtoto yuko hapa anacheza si nzuri, akamuua. Na katika masala ya dua, utamuomba Mwenyezi Mungu dua fulani, Kwako unaona ni nzuri, na Allah akaona kwako hiyo si nzuri, akakupa ile ambayo nzuri. Alafu utasema dua yangu bado nimemwita shekhe akaja akaomba hapa dua, nikampa shilingi 50 na dua haijasikia, kwa sababu shilingi 50 tu. Unasema dua yangu haija nini, haijakuwa. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna lisaimi inda fitrihi dua dawa maturad. Kisha Mtume akasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirudishwi, zinakubaliwa. Watu watatu dua zao hazirudishwi, zina nini? Zinakubaliwa. Mtume akasema as-saim, kwanza yule anayefunga hata yuftur, mpaka afungue. Naposema saim, tusisahau ni anayefunga ile somu ya somu, anaipa somu haki yake. Si unafunga na somo uipatia haki yake, unakaa magharibi ukiomba madua mengi marefu marefu, unaona hayawi, alafu unasema huyu mtume alitoka hivi na sioni. Funga saumu ambayo iko venye Mungu alitaka na Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume anasema watu watatu dua zao hazirudi patupu, lazima zinajibiwa. Akasema as-saim, kwanza ni anayefunga hata yuftir, wal imamu al-adil, na kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu dua yake hairudishwi. Kiongozi mwadilifu al-imam, tunaenda kwanza kama nchi ya Kiislamu, kuna yule ambaye tunamuita Amirul Mu'minin, yule imamu wa kwanza, yule kiongozi wa kwanza. Na sasa katika dunia sasa hatuna hao Amirul Mu'minin, lakini tuko na viongozi fulani wako. Elewa kwamba lau huyo kiongozi atakuwa ni mwadilifu akaomba dua mbele ya Mwenyezi Mungu, dua yake inakubaliwa. Watu watahadhari na kuwakosea viongozi na kuwaudhi, wasije wakaomba dua pia zikaleta maangamivu baadaye. Lau yule kiongozi atakuwa mwadilifu na akaomba Mwenyezi Mungu, elewa dua yake inakubaliwa. Kisha Mtume akasema wa da'watul madhlum, na dua ya mwenye kudhulumiwa. Na hii dua mwenye kudhulumiwa kiasi ni mada nyingine ndefu, kwa sababu dhulma zimeenea kila pahali. Dhulma zimeenea kila pahali. Kuna mshairi mmoja amesema kwamba la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal madhlumu almuntabihu yad'u alayka wa aynu llahi lam tanam. Anasema kama uko na uwezo wa kudhulumu, chunga kudhulumu, kwa sababu dhulma huja ikarudi kwa yule mwenye kufanya dhulma. Uko na uwezo wa kumdhulumu fulani, chunga. Akasema kwamba wewe utakuwa umelala usingizi mzuri, wewe mwenye umemdhulumu akaamka usiku, anakuapiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akasema wa ainullahi lam tanam, na jicho la Mungu halipati usingizi, Mungu halali. Wewe ndio mwenye unalala, wewe mwenye kudhulumu ndio umelala, lakini kuna mwenye umemdhulumu hajalala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia naye halali. Basi akasema chunga dua ya mwenye kumdhulumu. Kwa hivyo Mtume akasema tena mara nyingine kwamba ma min muslimin yad'u bidawatin laysa fiha ithmun wala qati'a rahimi illa a'tahu Allahu biha ihda thalath. Mtume anasema hakuna Muislamu yoyote atakayeomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yoyote, umuhimu dua ile isiwe ina makosa makosa ile dua, na isiwe ni ya kuvunja kizazi. Yaani anaomba dua yeye na mamake wasielewane maisha, anaomba dua yeye na brother yake ni vita kuendelea. Asiombe dua kwa sababu Biafra watu wasielewane, Wakae tu katika uhasama. Madua aina hayo Mungu hawezi kuwasikia haya. Sasa dua ambayo haina matatizo, akasema mtu akiomba dua ambayo ni sawasawa, illa a'tahu Allahu biha ila thalatha, Mwenyezi Mungu humpa moja kati ya matatu. Akasema la kwanza, ima ile ile aliomba atampa hapa duniani, ile ile ameomba atampa hiyo hiyo. Ama ya pili, kwa pengine kuna jambo baya laja kwake, na wewe unaomba kitu kingine, huombi hili baya likuondokee, atakuondosha hili, lile lenye uliomba hakupi, anakuondosha ile ovu ambalo la kufuata, ama atakuwekea akhira. Na hakuna jambo zuri kama kumwomba Mungu jambo duniani kisha akuwekea akhira. Wal akhira khairun wa abqa. Akhira ndio kufaulu zaidi kuliko wapi? Hapa duniani. Hasa ukiona unang'ang'ana kuomba Mungu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, lakini bado maskini uko pale pale. Mimi na fulani tu maelewano yaje, lakini kila siku vita. Usifikiri Mungu haja kujibu. Yako mengi anakukinga na hiyo dua yako, na pengine anakuacha huyo fulani afanye ndio anafanya, lakini siku ya kiyama utakwenda kuchukua adhabu zake. Sasa dua kwa vyovyote vile huwa inajibiwa. Sasa nikimaliza hotuba yangu, kuna mtu anaweza akawa anaona haya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ashamkosea Mungu mara nyingi, ako na dhambi nyingi kulingana na hivi anaona ana dhambi kiasi ya kwamba anaona haya kuinua mikono amuombe Mwenyezi Mungu, si amuombe amfutie dhambi, amuombe ile kitu anataka amfanyie. Anaona haya kwa sababu ako na dhambi, ashamkosea Mungu mara nyingi. Uislamu unakwambia usimuonee haya Mwenyezi Mungu hata sekunde moja, na hayo madhambi yote uko nayo usimuonee Mwenyezi Mungu haya kumuomba jambo ambalo unataka akufanyie. Moja, kuna kiumbe mwenye ni muovu, wanasema ni aswa wa ashar khalqillah, katika viumbe vya Allah yeye ndiye muovu zaidi, na alimuomba Mwenyezi Mungu na Mungu akamjibu, ambaye ni Ibilisi. Kuna muovu kushinda Ibilisi? Ibilisi na uovu wake wote nyako nao, alimwambia Mungu, ya Rab, qala rab fa'andhirni ila yaumi yub'ath, akaambia kuomba dua hii moja, na kuomba dua hii moja, usinifishe mapema, niache mpaka siku ile ya Kiyama. Hii ndio dua yangu mimi. Ibilisi aliomba hii dua, Mungu avute ule umri wake asimfishe mapema, na Mwenyezi Mungu akamkubalia Ibilisi dua yake. Na Ibilisi anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na madhambi yote yako nayo, lengo anamuomba asimfishe haraka, lengo afanye tauba. Hiyo ndio lengo. Lengo azidi kuwapoteza binadamu, hiyo ndio lengo lake kubwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu kwamba Ibilisi anaomba nimpe muda mrefu kwa malengo ya kuwapoteza nini wa kina nani? Binadamu, awazuie watu kwenda wapi? Misikitini. Na mpaka leo. Na hii ni Ramadhani. Si nimesema hapo mwanzo watu walikuja kuchelewa, na ni good nini? Ni Good Friday, hakuna makazi wala hakuna nini, ilikuwa msikiti ujae kuanzia saa 5. Tutasema Ibilisi amefungwa. Mbona uchelewa na amefungwa? Ni nini inakufanya uchelewe na Ibilisi amefungwa? Nani atajibu hili swali? Wewe ukishaswaliwa tu ndio wa kwanza unatoka. Mtu anakuja mwisho na anatoka wa kwanza. Na ni Ramadhani. Kivipi na Ibilisi amefungwa? Sasa Ibilisi aliomba dua hii moja, dua moja peke yake aliomba na si ndefu. Fa andhirni ila yaumi yubathun. Hata sekunde haimaliziki, dua imemalizika. Mungu akaambia na mimi nitakuacha mpaka hiyo siku yenye nataka kiyama kisimame, alafu nitakufisha. Lengo awapoteze binadamu, lengo awazuie wasiende misikitini, lengo wauane, lengo waleteane chuki, afanye hii kazi. Na Mungu amejua kwamba hii ndio kazi atakufanya, lakini akaambia dua yako nimekubali, nitakuacha uwe ni mtihani kwa mwenye wewe kwako na mwenye kusikia. Akamwacha. Mwingine ni Firauni. Ni nani katika sisi hamjui Firauni? Ni nani katika sisi hamjui Firauni? Takabara Firauni. Ameua kuua. Anaua watoto wa kiume, anawacha wale wa kike. Hebu mtoto hata dhambi hana, unaenda unaambia askari wako wachinjeni hawa. Isitoshe akaja akasema yeye ndiye Mungu yule wa juu zaidi. Lakini ilipofika mara kwamba sasa ni wa kughariki, ikamfungukia na ikambainikia kwamba yeye si Allah bali yuko Allah. Hapa hakuona kwamba ana madhambi mengi amefanya, bali akataka sasa kufanya tauba yale madhambi yako nayo, ili Mungu akubali toba yake na asiangamie. Lakini Mwenyezi Mungu hakumpa hiyo taufiki. Badala aseme la ilaha illa Allah, ndio nani yule Jibrili akaambia Mtume alayhi salatu wasalamu, akamwambia kwamba katika hadithi alipokea Tirmidhi, Mtume alayhi salatu wasalamu anasema lamma aghraqa Allahu fir'auna qal amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Faqala Jibril ya Muhammad falau ra'aytani wa ana akhudhu min hali al-bahr fa'adussahu fi fihi makhafatan an tudrikahu rahma. Jibril anaambia Mtume, lau hiyo siku ungekuwa hai unione, manake katika viumbe Jibril anachukia ni Firauni. Hata Ibilisi hamchukii hivyo. Ibilisi na madhambi yake yote, lakini anakubali kuna Allah, na hakuna siku Ibilisi amesema yeye ni nani? Ni Allah. Lakini Firauni amesema yeye ni Allah. Hili dhambi, hili kosa la Ibilisi kusema ni Allah limemuudhi sana Jibril na akamchukia sana Firauni. Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba lau ile siku yenye Mungu anamwangamiza Firauni ungeniona nimechukua yale matope ya bahari, yale matope na mtia kwenye mdomo ili asiseme la ilaha illa Allah, kwa sababu akisema Mwenyezi Mungu ni wa rahma atamsamehe. Na hakutaka nini? Mungu amsamehe nani? Firauni. Akachukua matope akamtia kwenye mdomo, basi akasema nimeamini yule mwenye wameamini nani? Wana wa Israeli. Hakuweza kusema nimeamini Allah. Ametiwa matope ya mdomo na nani? Na Jibril. Swali, mtu saa ile hufa hukubaliwa toba yake mpaka Jibrili awe na hii hofu? Manake huyu anakufa akiwafa, mbona Jibrili ako na hii hofu mpaka anamtia matope ya mdomo? Asli mwenye katika sakaratul maut toba yake haikubaliwi. Hiyo ndio asli. Lakini ziko aya ndani ya Qur'ani nyingi. Moja inasema fa'alun lima yurid, Mungu hufanya atakalo, yafalu ma yasha, anafanya atakalo. Angalia kaumu Yunus. Kaumu Yunus walifanya madhambi Ya Mtume ikaja sasa adhabu inakuja kwao, mpaka ikaja aya ndani ya Qur'ani kwamba hakuna tauni yoyote wala hakuna kaumu aina yoyote waliofanya madhambi mpaka ikaja wakati wa kuangamiza, wakafanya toba wakakubaliwa, hakuna ila kaumu Yunus. Hakuna, yani mtu ashafanya madhambi mpaka saa ile enda kufa, halafu afanye tauba akubaliwe. Hili jambo halijafanyika. Allah akasema limefanyika kwa kina nani? Kwa kaumu Yunus. Kwa nini? Fa'alun. Hasa Jibril akajua kwa Mungu ni fa'alu lima yurid, huenda huyu akasema la ilaha illallah na akamsamehe, akamtia matope kwenye mdomo, akashindwa kunini, akashindwa kusema. Ndio akasema nimeogopa rahma ya Mungu nini impate Firauni, nikamtia matope kwenye mdomo, ulimi usinini usitamke. Mbona huoni Mungu ako na rahma yake? Unaona uko na madhambi kiasi kwamba huwezi kuomba Mungu. Muombe, rahma ya Mungu iko. Omba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atanini, atakufanyia mahitaji ambayo unamuomba. Usione ati uko na madhambi mengi unaona haya kumwomba Mungu. Mtu hafai kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tufanyeni bidii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza atusamehe dhambi zetu. Baada ya kusamehe dhambi, atuepushie na adhabu ya kaburi, kisha mwisho atupe rahma zake nyingi tuweze kwenda janna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.